Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu zangu wanahabari, ndugu wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa siku ya leo kwa ajili ya tukio kubwa ambalo ni la uzinduzi rasmi wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Sengerema. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kipekee kwamba pamoja na majukumu mengi ambayo unayo, lakini na uzinduzi wa baraza letu la Sengerema umeupa kipaumbele na umeweza kujumuika nasi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Vile vile mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ninapenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa wilaya ya Sengerema kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupa kukubali sisi Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya liweze kutumia jengo ambalo wametupatia. Waheshimiwa viongozi wa wilaya ya Sengerema, tunawashukuru sana na tunaomba tuendeleze ushirikiano huu katika kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali yetu ambayo inaendelea kutuwezesha kuanzisha mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya katika wilaya mbalimbali nchini. Na lengo la serikali ni kwamba kila wilaya iweze kuwa na baraza lake. Na serikali imeendelea kutupatia fedha za kuweza kuendesha ofisi, kufungua mabaraza haya, kupata vitendea kazi na thamani za ofisi kama ambavyo vimepatikana kwa ajili ya baraza hili la Sengerema. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa sababu inaendelea kuwajali wananchi wake, na kama ambavyo baraza hili linazinduliwa leo, manake wananchi wa Sengerema wamesogezewa huduma kwa karibu, kwa hiyo hawatafuata tena huduma hii katika baraza la Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, labda niseme tu uzinduzi wa baraza hili la Sengerema kwetu sisi ni deni kubwa ambalo tunalipata kwamba tunatakiwa tuongeze juhudi katika kusikiliza migogoro ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro ya ardhi inaongezeka kila siku na ni mingi kweli kweli, kwa sababu wote tunajua kwamba ardhi ndio kitu pekee ambacho kila mtu anaweza akafanya shughuli zake za kiuchumi kwenye eneo hilo. Na kwa sasa wananchi walio wengi wamegundua umuhimu wa ardhi, kwamba ardhi ni mtaji, ardhi ni mali. Mtu akiwa na ardhi anaweza akajiendeleza katika kufanya shughuli mbalimbali za kumletea maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo hakuna mwananchi ambaye yuko tayari kuona haki yake ya kumiliki ardhi inadhulumiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaahidi kwamba migogoro ndio ni mingi, lakini tumejipanga vizuri na tutahakikisha kwamba migogoro inapofika kwenye baraza tunaisikiliza kwa haki na kwa wakati, na hatutapenda kuchelewesha umalizaji wa mashauri bila sababu zisizo za msingi. Labda tu Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue pia fursa hii kuwaomba wadau wetu wote ambao wanahusika na utatuzi wa migogoro ya ardhi kwamba wenye viti wa mabaraza wanafanya kazi kubwa sana ya kuamua migogoro mingi kwa wakati, lakini kama hatutawapa ushirikiano haitawezekana kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi wote huduma iliyo ya haraka. Kwa hiyo ninaomba sana tushirikiane wote kwa pamoja. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kwamba sisi tunatamani shauri linapofika kwenye baraza liweze kuanza kusikilizwa mapema tu baada ya zile taratibu za awali za kisheria kukamilika, ili shauri hilo liweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu shauri linapokamilika kwa wakati linawezesha wananchi kuendelea na shughuli nyingine za kiuchumi na kuiletea nchi yetu maendeleo. Mheshimiwa Waziri, labda nirudie tena kukushukuru sana wewe, lakini kuwashukuru pia uongozi wa